Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi zenye kiwango kikubwa cha mimba za utotoni, ambapo kati ya wanafunzi wa kike 16,999 kutoka katika shule za sekondari na msingi hukatiza masomo yao kutokana na mimba. Hilo ni moja kati ya matatizo mengi yanayowakabili wasichana wa Kitanzania na kushindwa kufikia ndoto zao, ambapo takwimu hizo ni zile zilizoelezwa waziwazi jijini Dar es Salaam leo wakati Tanzania ilipoungana na nchi zingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike hapa nchini, ikiandaliwa na shirika la Plan International na kubeba kauli mbiu isemayo maisha yangu haki yangu, tokomeza ndoa za utotoni.
Kila mwaka mmoja mtoto wa kike anayokuwa shule unazuia vifo 2 katika wanawake 1000. Aidha, ripoti ya afya ya uzazi inatuonyesha kwamba vifo vingi vya uzazi vinatokea kwa wanawake wenye umri mdogo kati ya miaka 15 mpaka miaka 18. Kwa hiyo kwa upande wetu serikali, lakini na mimi naamini kwamba hata na nyie mnakubaliana nami kwamba kumpa mtoto wa kike fursa ya elimu inamsaidia yeye kukua kiakili na kimwili na pia kumnusuru na ndoa za utotoni zinazohatarisha maisha yake.
Tunaomba jamii na hata Tanzania mzima iweze kuwasaidia wasichana wasiwatenge, pamoja nao pia wanahitaji haki yao muhimu ya kusoma na haki nyingine pia.
Kama kuna wazazi ambao ni wakatili, naomba waache hizo tabia. Watoto wa kike ni kama watoto wengine, waache wajiendeleze, nao wana ndoto zao za baadaye.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa bajaji katika eneo la kituo cha Mlimani City, barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam, wamesema kuwa wana wasiwasi wa kuibuka kwa ugomvi kati yao na kampuni ya udalali ya Yono ya jijini Dar es Salaam kutokana na kampuni hiyo kuwakera katika maegesho ambayo ni halali kwao kwa kuegesha bajaji zao. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema kuwa kampuni hiyo imekuwa ikiingilia kwa hila taratibu zao na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo halmashauri hiyo imewapa eneo hilo kihalali.
Hawa mabwana wanasema kwamba wao kama wao hawakubaliani na usajili huu, kwamba wanaobidi kusajili hapa awe TANROADS, wakati sisi tuko chini ya manispaa. Wiki iliyopita walikuja hapa tukaambia kwamba sisi hatutakuwa tayari sisi kuondoka, maana tulivyoenda wilayani walituambia kwamba lazima watu wanaotaka kuwatoa wawaandikie barua. Sawa, hatuwezi kuchukua maneno ya mdomoni. Watakapokuja na barua wakaonyesheni ninyi, mkaleta kwetu, sisi tutaanza kufuatilia ile barua.
Kabla hatujafanya ugomvi, tunawaomba wahusika ikiwemo TANROADS, kama ni kweli wanatoa agizo kwa vijana wao, basi wafuate taratibu kama tulivyoagizwa sisi, watuletee barua. Hatukatai kuondoka, wakituletea barua tutaondoka, lakini hatuna imani nao kwa vile wao wanadai, wanakuja na maneno matupu ya kwamba tuondoke pasipokuwa na barua. Kwa hiyo tunawaona kama ni watu ambao wanafanya kazi kwa maslahi yao binafsi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya ukimwi nchini Tanzania imewataka watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kuendelea kutumia dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo, mbali na kuwepo kwa dawa zinazothibitiwa zisiendelee kutumika kwa kutokidhi ubora. Hayo yameelezwa leo na kamati hiyo kutokana na hatua ya serikali hapo jana kueleza azma yake ya kuanza kushughulikia usambazaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi zisizokidhi viwango, ambapo taarifa hizo zilionekana kuwafanya wanaoishi na virusi vya ukimwi kuacha kutumia dawa.
Tunawasihi, serikali imehakikisha kwamba dawa zipo za kutosha na dawa zile ni salama. Tunawasihi waendelee kutumia dawa na pia walioacha warejee kwenye dawa. Tunasema kwamba rejea kwenye dawa, serikali yako inakujali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.